Hello, habari wakati huu na mimi naendelea vizuri. Jina langu ni Pius Justus na hii ni PJ Project. So kama huja subscribe fanya hivyo sasa hivi, halafu bonyeza alama ya kikengele ili uweze kupata video zetu kama hizi tunapokuwa tuna upload mara kwa mara. Leo nitazungumzia swala la kununua followers kupitia Instagram, maybe YouTube, au mitandao yote ya kijamii. Kuna nisha kupokea message moja, alini DM mtu mmoja akasema, kaka, naomba unisaidie niweze nitumie njia gani ili niweze kupata followers wengi kwa mara moja hata kwa kulipia, ili akaunti yangu iwe na watu wengi, kwa sababu nafanya biashara, hata mtu akitembelea ile page yangu aweze kuona kuna watu wengi ili aweze kuniamini. Kwa hiyo unaweza kununua followers from 1K, 2K, 20K, 100K, hata followers milioni 1 unaweza kununua na ukapata kabisa, na kwenye followers wako pale wakasomeka kabisa 1 million, 2 million, labda 100,000, 5,000, 50,000, unaweza ukapata hao followers. Ukishapata, je, itakusaidia kufanya biashara? Je, is it worth it or not? Mtazamaji, nataka nikushauri kitu. Mimi uwezo wa kununua followers ninao, yani naweza kabisa, lakini ukiangalia page yangu hii ya Instagram ina watu 900. Sio, unanielewa vizuri? Of course ni page mpya, nimeifungua maalum kwa ajili ya kufanyia biashara zangu, alafu kuna personal account nyingine ambayo of course ina followers zaidi ya 1000. So katika page yangu hii ya followers 900 ninafanya sales. Sio kama unanielewa vizuri. Sales ninafanya kwa sababu biashara ninayoifanya, of course sio ya watu wengi, lakini watu hao wachache ndo wateja wangu. Sio kama naeleweka vizuri. Sasa ningekuwa na uwezo wa kupata 100K kwa kununua, kwa sababu uwezo wa kununua hizo followers ninao. Lakini kwa nini sijafanya hivyo? Kuna limitation ambazo zitatokea wewe ukiweza kufanya hivyo. Nataka nikuhakikishie kabisa, kwanza hutafanya biashara, na ili uweze kufanya biashara lazima upate engagement ya watu ambao wako hai, tunasema live, ambao wanaweza kuengage na page yako, either kwa kuangalia page yako, kwa kupitia page yako kipost, wapitie zile page, posti zako na vitu vya namna hiyo. Lakini unaponunua followers, wale followers they are not existing, they doesn't even exist. Sio kama naelewa vizuri, hawa exist kwa sababu ukianza kufuatilia wale followers utakuta ni Wahindi huko, ni wazungu, lakini ukibonyeza tu pale kwenye profile yake unaweza ukashangaa amepost mara ya mwisho miaka 5 iliyopita, miaka 2 iliyopita. Kwa huyu mtu haiko active. Sio kama naelewa vizuri. Kwa ni marobot ambayo yanatengeneza watu ambao wanaonekana kama followers, lakini not real followers. Sio watu ambao ni hai, na hao hawawezi kuengage hata siku moja na page yako. Na hizi social network au social media hizi huwa zinapeleka posti kwa watu ambao wana engage au watu ambao waishawahi kuengage na posti zako au watu wenye interest na posti zako. Sasa wale watu ambao they don't even exist, they are not even interested with what you are doing. Sio, naelewa vizuri, lakini pia hawapitii page yako, they don't see any post from your page. Kwa hata ukipost, post yako haitakwenda popote, itaishia hapo hapo. Lakini frankly speaking, kuna kitu kingine ambacho nataka uelewe. Utaweza kununua 100K followers kwa labda shilingi 500,000, 200,000 au 100,000, mtu anaweza kufanya hata 100,000, umeelewa vizuri, ukawa umepoteza pesa yako, kwa sababu wale watu of course utaona 10K wameongezeka, lakini as the time goes on, hizi social network zote hizi zina system ambayo zinakuwa zina determine ni wapi ambao ni real followers na wapi ambao ni fake followers. Kwa inaanza kuwaondoa wale fake followers wote. Kwa mwisho wa siku, kama ulikuwa na followers mmoja wa ukweli, utajikuta umebakiza followers mmoja wa ukweli. Kwa umeshapoteza pesa zako kwa kuona tu pale kwenye page yako pameandikwa 100K followers, lakini as the time goes on wanakuwa wanapungua, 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 kwa sababu system za hizi social network zinakuwa zinaondoa wale watu. Kwa nataka nikuase, anza kidogo kidogo, engage na watu, posti kila siku, uwe una post kila siku, tunaita ile consistent. Unapokuwa consistent ndipo ambapo watu wanazidi kuendelea kukuona Na watu wanaendelea kutembelea page yako na hatimaye wanakuwa ni followers ambao ni wa ukweli. Hatimaye baadaye wanaweza kawa wateja wako. So wale ambao umewanunua hawawezi kununua chochote kutoka kwako kwa sababu because they are not even active. Hawawezi kutembelea page yako kwa sababu hawako active. Yani hawawezi kusaidia algorithm ya page yako hata kidogo kwa sababu they are not existing. Those are just robot made to increase followers kwenye page yako, lakini they are not even live. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha unaanza taratibu ili uweze kupata followers wa ukweli na hatimaye uweze kufanya biashara ile ya ukweli ukiwa na watu wako wa ukweli. Hata kama ni watu wawili, watatu, wanne, watano, hakuna shilingi 1000 bila shilingi 100. Sio, unaelewa vizuri? Hakuna 100K followers kabla ya one follower, a single follower. Anaanza kufollow mmoja, wa pili, wa tatu, mpaka unafikia watu ambao unawahitaji. Sio, unaeleweka vizuri? So chukua hiyo, itakusaidia sana. Usinunue followers. Narudia tena, usinunue followers. Unanielewa? Don't buy followers. We create followers. Sawa jamani? Tunawatengeneza kwa kuposti kila siku, engage na page yako mara kwa mara ili watu waweze kukuona mara kwa mara na hatimaye wataweza kufollow page yako. Asante sana, kutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Kama huja subscribe au huja follow, please follow. Na kama unaangalia video hii kupitia Instagram, kupitia YouTube, please subscribe hapo ili tuweze kuwa tunakwenda pamoja tunapokuwa tunaposti video kama hizi. Sasa nikutakie siku njema.